Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Viongozi wanaomuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua wameendelea kukashifu matamshi ya baadhi ya viongozi wandani wa rais William Ruto. Aliyekuwa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Laikipia Cate Waruguru amedai kuwa ujio wa upinzani ndani ya serikali umesababisha masaibu yanayomwandama Gachagua. Felix Wanjala na uketo wa habari hiyo.
Wandani wa naibu wa rais wameendeleza siasa za kuwashtumu baadhi ya viongozi wa shirika wa Rais William Ruto kwa madai ya kumpiga vita vya kisiasa Gachagua. Leo hii wakifululiza hadi katika kanisa la Pefa lililoko Thika, kaunti ya Kiambu, ili kuhudhuria ibada ya Jumapili. Hapa waliendelea kumtetea Gachagua.
Asante sana naibu wa rais wetu Rigathi Gachagua.
Aliyekuwa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Laikipia Cate Waruguru ameelekeza shutuma zake kwa kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga kwa madai kwamba ushirikiano wake na Rais William Ruto ndio chanzo kikubwa cha masaibu anayopitia Gachagua. Matamshi yake yakiungwa mkono na seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu.
Bishop, naomba maombi yako kwa sababu tunapoangalia tunaona ni kana kwamba tuliweza kulaghaiwa ama kuhadaiwa kisiasa kwa kuambiwa ya kwamba wanaleta Mheshimiwa Raila Odinga na kuweza kugawiwa serikali ndio waweze kumtimua naibu wa rais wampeleke nyumbani kwa visingizio ambazo hazina misingi katika katiba yetu.
Raila Amolo Odinga, tafadhali mzee Raila, baba, unajua umeteta miaka mingi kwamba wewe umekandamizwa, umenyanyaswa. Tafadhali usifanye yale ulifanyiwa, ufanyie mwingine Geoffrey Rigathi Gachagua. You were detained by the late President Moi for 9 good years. You can only be the last person to suggest or to propose or to actually support the impeachment of a sitting deputy president.
Kwingineko, aliyekuwa katibu wa chama tawala cha UDA Cleophas Malala, aliyesimamishwa kazi baada ya kuzuka kwa mgogoro wa uongozi katika chama hicho, amemtaka Rais William Ruto kuwakomesha washirika wake kukoma kumsumbua naibu wa rais Rigathi Gachagua.
I am not qualified to advise you, Mr. President. Lakini nisikize tu, you have a choice. Kwamba hawa watu ambao unataka kutumia kutoa naibu wako wa rais ambaye alisimama na wewe, unaweza kuwa unadhania you are impeaching Rigathi Gachagua, kumbe umeanza safari yako ya kujitoa kwa kiti wewe mwenyewe.
Kwa upande mwingine, naibu wa rais Rigathi Gachagua aliwataka viongozi wa UDA kushirikiana kwa maendeleo. Kadhalika alionya uwezekano wa muungano wa Kenya Kwanza kusambaratika iwapo siasa za chuki zitaendelea kushamiri ndani ya serikali.
Hii maneno ya mipango ya kuumiza wengine na kutatiza wengine, hiyo maneno ukiniuliza haina haja, kwa sababu sisi tulipewa miaka 5 tufanye kazi, na kama iko shida kwa boma, mzee mwenye boma ataketi chini na bibi zake na watoto atatue. Lakini tukianza kutengana, I want to caution that the direction that is being taken ya kubomoa hii nyumba yetu, hii nyumba ikibomoka haitarudi tena.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.